Umeelewa? Mimi nataka niwaambie jambo moja kwamba wao wamecheza ule mchezo, wamejiandaa kweli na wamepambana, wamepata goli moja. Mashabiki wao wanatukana kwenye vyombo vya habari,
Nimeona wanamtukana moja ya wachezaji wa Simba Sport Club na wachezaji ambao tegemezi kabisa wanamdhihaki. Hili nalo likoje?
alafu ndo wanaongoza kwa magoli,
Ndio wanaongoza kwa magoli, wanamtukana Ahoua.
Sisi tulikuwa tunawaambia kwamba huyu ana magoli ya penati, ana magoli ya ovyo kwa ovyo, walikuwa waamini. Sasa wamekuja kuamini kwa kumtukana Charles Ahoua, akakosa nafasi moja. Sawa, mimi ile naweza kasema kwenye mchezo wowote anaweza hakakosea nafasi kama ile, sababu sisi wapo watu wamekosa nafasi kama ile. Ateba aliwahi kukosa pale vile vile yeye na nyavu. Umeelewa vizuri kitu kama hiko hapa KMC pale. Na hivi hivi hajatukana matusi kama aliyotukana nani? Charles Ahoua. Sasa hii inaonyesha mashabiki wa Simba hawana uweledi, ni akili za hovyo za kipumbavu, wanamtukana mchezaji ambayo matusi wanamaliza. Bora useme tu yule bwana ndio katukosesha, bora useme hilo neno, au yule bwana hana akili bwana akatukosesha pale, bora angefunga ingekuwaje? Lakini kuliko kumtukana kwamba anemla chakula yeye amle vizuri. Umeelewa vizuri? Huwezi kuongea kauli hiyo.
Tusi zito sana.
Tusi zito. Sijui unaelewa vizuri. Maana yake ni nini? Umeenda kumziaki mchezaji wa kwenu. Hivi je, yule uliomziaki kwa tusi kubwa kama hilo, na akisema sasa anaenda kumkwatua mtu ndani ya 18 makusudi, utasemaje? Umeelewa vizuri? Wachezaji kweli wameumbwa lazima walaumiwe kwa sababu ndo kazi yao, lakini sio tusi zito kama hilo. Afu unajirekodi mtu unatukana tusi mbonge kama huo. Wewe akikwambia hivyo, mtu akikuzalilisha hivyo, akamzalisha mzazi wako au wewe mwenyewe, unajisikiaje mtu akajirekodi afu akakutupia wewe tusi mkubwa kama ule? Inakuwaje? Maana yake wamekosa uweledi mashabiki wa Simba. Ile timu yao juzi ni timu ambayo Simba sisi tulikuwa tunawaambia ni timu inacheza kipindi kimoja. Simba inacheza kipindi kimoja. Na ndio maana wakiingia wanatumia nguvu kubwa ndani ya dakika 30, 35 wapate goli. Wasipopata goli dakika hizo waangaliage Simba kipindi cha pili kupata goli na kwa Ganada kwenye mashindano ya klabu bingwa ya shirikisho. Umeelewa vizuri? Inakuwa Ganada. Yaani inakuwa mtihani kweli kweli. Labda itokee tu, lakini kama Simba kafunga kipindi cha kwanza, kipindi cha pili atakosa nafasi za bure, atakosa kwa sababu anakuwa yuko hoya, yuko comfortable. Unajua wakati mwingine wachambuzi ndo wandawazimu wako wengi sana, kama kina Jemeleli Saidi ndo wandawazimu sana. Hivi Yanga anafika hatua hii, mbona ilikuwa wasemi kwamba anarudi na ndoo? Yanga kipindi anafika hatua hii, mbona ilikuwa Yanga anasema tutafika finali? Yaani alifika hatua hii akamshinda mtu mbili pale Marumo, akasema naenda South Africa. Umeelewe? Kina Uskosu wakaja. Umeelewa vizuri? Kina nani ya Jeffrey akasema Yanga hawezi kutoboa South Africa. Jeffrey ndio maana hawa.